Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Antipas Shayo, ni padre wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria lililoko Miyuji, Dodoma, lakini pia ni paroko wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, na pia ni dekano wa dekania Mtakatifu Petro Mtume. Napenda kuchukua nafasi hii, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kutoa maelezo kidogo kuhusu Juma Kuu. Katika Kanisa Katoliki kimsingi Juma Kuu linaanza rasmi tunapoadhimisha Dominika ya Matawi. Tumeadhimisha Dominika ya Matawi Jumapili iliyopita, ambayo ndio mwanzo wa Juma Kuu. Na katika baada ya Dominika ya Matawi, siku zote hizo zinazofuata tunakuwa ndani ya Juma Kuu. Tunakuwa na Jumatatu Kuu, Jumanne Kuu, Jumatano Kuu. Lakini tuna zile siku tatu kubwa ambazo ndio wengi wanazifahamu zaidi. Hizi nyingine za mwanzo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wengine hawazifuatilii sana, lakini na zenyewe ziko ndani ya Juma Kuu, ambapo kanisa linatualika katika juma hili kuu tangu tulipoanza Dominika ya Matawi kutafakari kwa kina mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika hili Juma Kuu ndio imani yetu ya Kanisa Katoliki imelala katika juma hili, hasa tunapoingia katika zile siku tatu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Jumapili pia. Hivyo basi nianze kwa kuelezea hizo siku kuu tatu. Watu wengi mara nyingi zile siku kuu tatu wanazichukulia ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Wanaita Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu, ila Jumapili hawaiweki ndani yake. Lakini kiliturujia, Jumapili ambayo ni Dominika, siku ya ufufuko, iko ndani ya hizo siku kuu tatu. Inakuwa hivyo kwa sababu gani? Kwa kufuata kalenda au taratibu za muda wa jamii ya Kiyahudi, ambapo ndipo tukio zima hili la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo lilitokea. Bwana wetu Yesu Kristo alianza kwa kuwaaga wanafunzi wake kwa kushiriki karamu ya mwisho, ambayo ndio tunaita karamu ya Bwana, siku ya Alhamisi Kuu jioni. Kwa desturi ya Kiyahudi, Alhamisi Kuu jioni ilikuwa tayari ni siku inayoingia Ijumaa Kuu. Kwa kanisa hata mpaka sasa, siku mpya katika liturujia inaanza jioni. Kwa hiyo Alhamisi Kuu jioni ni inaanza siku ya kwanza ya siku mpya ambayo inaangukia Ijumaa Kuu, ambapo Ijumaa Kuu tunaadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu tunaendelea Jumamosi Kuu na tunaingia Pasaka siku ya Jumapili, ambapo tunaimalizia na masifu ya jioni, jioni ya pili. Hizo ndo zinakamilisha siku tatu hizi kuu. Hilo ni lipo kiliturujia katika Kanisa Katoliki. Kumbe basi, ndugu zangu, tufahamu kwamba Alhamisi Kuu jioni tunapoanza kuadhimisha ile misa ya jioni, ambapo tunaadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndio mwanzo wa siku mpya ya kuangukia mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika siku ya Alhamisi Kuu, maadhimisho kuu linalotawala siku hiyo ni karamu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka na kuadhimisha ile siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikutanika pamoja na wanafunzi wake 12, ambapo mmoja baadaye yule aliyemsaliti yule Iskarioti alitoka chakulani pale usiku na akaondoka. Basi Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake 12 ile Alhamisi Kuu, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akiwaambia, twaeni, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Akatoa kikombe kilichojaa divai, akashukuru tena, akakibariki, akawapa wafuasi wake akiwaambia, twaeni, hichi ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa maneno hayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi Kuu, na kwa kuwaagiza mitume waendelee kufanya yale, kuyaadhimisha kwa ukumbusho wake mpaka atakaporudi. Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya daraja takatifu la upadri. Kumbe siku ya Alhamisi Kuu zipo sakramenti mbili muhimu ambazo ziliwekwa na Bwana wetu Yesu Kristo: sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya daraja takatifu la upadri. Kama tunavyofahamu, katika kanisa Katoliki hakuna Ekaristi bila padri na hakuna padri bila Ekaristi. Padri kazi yake kubwa na ya kwanza kabisa ni kuadhimisha sadaka ya misa takatifu ambayo ndiyo Ekaristi Takatifu, ndiyo mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka siku ya Alhamisi Kuu. Na hilo limekuwa ndio mwendelezo wa kupata wahudumu wa sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu tangu wakati ule Bwana wetu Yesu Kristo alipoiweka akiwa na wanafunzi wake mpaka leo hii. Hakuna mabadiliko, hakuna chochote ambacho kimetanguliwa. Na hivyo kanisa linaendelea kutekeleza utume huo ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliukabidhi katika kanisa kwa njia ya makuhani, makasisi wake ambao wanawekwa wakfu kwa kuwekewa mikono na kupakwa mafuta na kupewa mamlaka ya kuadhimisha fumbo hili kubwa sana na takatifu katika maisha ya wanadamu. Lakini hiyo Ekaristi Takatifu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka siku ya Alhamisi Kuu, ambayo ni karamu ya Bwana, ilikuwa ina maana gani? Hilo lilikuwa ni dokezo la tukio litakalotokea Ijumaa Kuu. Tunaingia sasa katika ile siku ya Alhamisi Kuu. Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu aliendelea na hatua nyingine ya pili, aliwaosha wanafunzi wake miguu. Tukio la kuwaosha wanafunzi miguu ni ishara ya kuwaagiza wanafunzi wake au kuwatuma kwenda kuwatumikia watu. Yesu aliwaosha miguu wanafunzi. Kazi ya kuosha miguu ilikuwa ni kazi ya watumwa, wanawaosha wafalme miguu. Lakini Yesu ambaye alikuwa ni mtu kweli na Mungu kweli, pamoja na ukuu wake wote, anajishusha, anaanza kuosha wanafunzi miguu. Hilo lilikuwa ni fundisho kubwa sana kwa mitume na kwa wale wote watakaokuja kumtumikia Kristo katika kanisa, hasa makuhani, mapadre. Wawatumikie watu kama yeye alivyokuja Bwana wetu Yesu Kristo, sio kutumikiwa bali kutumikia. Ndivyo alivyowataka na makuhani, mapadre wawatumikie watu kwa kuwaonyesha mfano. Baada ya kuwaosha wanafunzi wake miguu, aliwaambia, nimewapeni mfano na ninyi fanyeni vivyo hivyo. Maana yake wawe watumishi wa watu katika kuwatumikia katika huduma mbalimbali za kiroho na hata za kijamii pia. Huo ulikuwa ni utume mkubwa ambao Yesu alikabidhi. Lakini baada ya kumaliza kuwaosha miguu, aliwapa amri, amri kuu ya mapendo. Amri mpya nawapa, penda neni. Utume huu wa Bwana wetu Yesu Kristo unapaswa kufanywa kwa upendo mkubwa, na bila upendo kazi hii ya Kristo haiwezekani. Hutaweza kufanya kazi bila upendo. Unapaswa kuwa na mapendo makubwa. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa mitume amri kuu ya mapendo. Upendo huo tunaalikwa sisi sote kuwa nao kama Wakristo, sio tu makuhani, watu wote tunapaswa kuwa na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye alitupenda mno. Hakuna upendo ulio mkuu kama huo ambao Bwana wetu Yesu Kristo alituonyesha, wa kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Aliwapa amri hiyo ya mapendo, na yeye mwenyewe akadhihirisha upendo huo siku ya Ijumaa Kuu pale msalabani kwa kifo chake. Alitupenda upeo hata akawa mtii kwa kutimiza mapenzi ya Baba yake, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Huo ndio upendo mkubwa wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Kuna mapendo makuu kama hayo. Kumbe Yesu alitufundisha pia kupendana, maanake kujitoa pia sadaka kwa ajili ya wengine hata kama itatugharimu kifo. Hayo ni mapendo makubwa ambayo kila mmoja wetu anaalikwa kufanya. Hivyo basi siku ya Ijumaa Kuu Yesu alidhihirisha wazi pale msalabani kile alichokifanya sa Juma siku ya Alhamisi Kuu. Sadaka ya Yesu msalabani ndio ile karamu aliyowaonyesha wanafunzi wake siku ya Alhamisi Kuu. Hivyo basi kwa kifo chake pale msalabani alikuwa anakamilisha tu lile ambalo alilianza siku ya Alhamisi Kuu kwa kutoa mwili wake kama alivyosema na kwa kumwaga damu yake pale msalabani. Kumbe Ijumaa Kuu tunapoadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ni siku kubwa sana katika imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki, dunia nzima inazizima siku ya Ijumaa Kuu kwa Kristo kufa msalabani. Ile ni sadaka kubwa aliyoifanya Yesu. Sadaka ile Yesu aliyoitoa pale msalabani ya kifo chake kwa ajili ya dhambi za wanadamu, kwa ajili ya uokovu wa wanadamu, kwa ajili ya kushinda mauti. Sadaka hiyo amewakabidhi mitume waendeleze kwa njia aliyowaonyesha siku ya Alhamisi Kuu kwa karamu ile. Kumbe basi tunapoadhimisha misa takatifu kila siku, tunaadhimisha sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo ya msalabani. Sadaka ya misa takatifu au adhimisho la Ekaristi takatifu ni sadaka ile ile ya Yesu aliyoitoa pale msalabani ambayo imerudishwa katika altare na kuadhimishwa na makuhani kila siku. Kumbe ni sadaka, misa takatifu ni sala kuu na ni sadaka yenye nguvu kubwa, ni sala kuu kuliko sala zote, kwa sababu ndio inabeba kazi nzima ya ukombozi. Hivyo basi kwa kuadhimisha misa takatifu, kazi ya ukombozi inaendelea. Kumbe kila tunapoadhimisha misa takatifu, kazi ya ukombozi inaendelea, ni endelevu, haitulii, haisimami hata mara moja, hata nukta moja, hata sekunde moja. Wataalamu waliofanya utafiti wanatuambia kwamba hakuna nukta moja, sekunde moja, dakika moja au saa moja inayopita katika ulimwengu bila kuwa na misa takatifu inaendelea mahali fulani hapa duniani. Kama sio Tanzania itakuwa sehemu fulani Afrika, kama sio Afrika itakuwa Ulaya, kama sio Ulaya itakuwa Amerika, kama sio Amerika itakuwa Austria, popote pale ulimwenguni. Kwa hiyo misa ni endelevu na ndio iliyotiisha ulimwengu mzima. Sadaka ya misa takatifu ndio sadaka iliyotiisha ulimwengu mzima. Kwa Yesu kukomboa ulimwengu kwa kifo chake msalabani, kazi hiyo inaendelezwa kwa sadaka hizi za misa takatifu tunazoziadhimisha kila siku. Basi baada ya adhimisho hilo kuu la Ijumaa Kuu pale msalabani ambapo Yesu alikufa, tuliingia siku ya Jumamosi Kuu, tunaendelea kuomboleza kifo chake. Yesu alipokufa msalabani alishuka kuzimu. Kuzimu kule alikwenda kukata minyororo ya mauti, kwenda kuamsha kina Abrahamu, kina Musa, kina Yakobo, kina Isaka waliokuwa wameshatangulia siku nyingi. Yesu alishuka kule kuzimu kwenda kushinda hizo nguvu za mauti na kuamsha. Kumbe tunaposema Yesu kwa kifo chake ameshinda mauti, mauti haina tena nafasi, hakuna tena mauti ya milele. Kunakuwa na uzima baada ya kifo, kunakuwa na maisha ya ufufuko. Na ndio maana Yesu alifufuka siku ya Jumapili, ambapo tumeendeleza fumbo hili kuu la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Jumapili. Tunaadhimisha sadaka ya Yesu kufufuka na kushinda nguvu zote za dhambi, nguvu zote za mauti, na hivyo basi imekuwa kwetu na manufaa ya kiroho. Tumekuwa tena na uzima baada ya maisha ya hapa duniani. Tunasadiki ya kwamba tutaendelea kuishi kwa milele yote huko mbinguni endapo tutaishi kadiri Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Kumbe basi Jumapili ni siku ya ufufuko, na ndio maana Kanisa Katoliki linaadhimisha na Wakristo wengine wote wanaitumia hiyo siku kama siku ya Bwana. Yesu amebadilisha ile siku ya Sabato imekuwa siku ya Jumapili, na ndio maana sisi Wakatoliki wa Kristo tunaifuata kama ndio siku yetu ya kumwabudu Mungu kwa namna ya pekee zaidi. Wapo wachache ambao bado wameendelea kushikilia siku ya Sabato, lakini basi taratibu tu wataelewa ukweli huu wa ufufuko na kuona kumbe ile siku ndio siku yenyewe ya Bwana ambayo tunapaswa kuadhimisha mafumbo makuu. Kila Jumapili ni Pasaka ndogo. Basi tunapomaliza juma hili kuu na kuingia katika siku za ufufuko, tunaendelea kuadhimisha matukio makuu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kipindi chote cha Pasaka. Nichukue tu nafasi hii kuwapa ujumbe wa Pasaka. Ujumbe wa Pasaka kikubwa ni ufufuko. Tunazungumzia kuhusu ufufuko. Kama Kristo alikufa akafufuka, na sisi tunaalikwa wazi kabisa na maandiko matakatifu tuwaze mambo yaliyo juu mbinguni huko Kristo alipo, na sio mambo yaliyoko katika nchi, katika ardhi, katika ulimwengu huu. Tuwaze mambo yaliyo juu. Kumbe ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo unatualika sisi sote Wakristo na hata wasio Wakristo, wanadamu wote, kwamba katika kuishi kwetu hapa duniani tuwaze kwanza mambo yaliyo juu, Tuwaze kwanza ufalme wa mbinguni, tuwaze kwanza mambo yanayompendeza Mungu, tutekeleze kwanza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mengine ya kidunia hayo ni ya ziada. Na ndio maana tunaambiwa tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtapewa kwa ziada. Huo ndio ujumbe mkubwa wa Pasaka, kutafuta ufalme wa mbinguni, kutafuta utukufu wa ufufuko. Hiyo ni jitihada ambayo inahitajika kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu anapaswa kufanya jitihada za makusudi kutafuta uzima wa milele. Ndio kazi kubwa ambayo tunapaswa kuifanya hapa duniani. Hivyo basi, huo uzima wa milele utategemea na matendo yetu tutakayoishi hapa duniani. Matendo yetu ndio yatakayotoa majibu tutakwenda kuishi namna gani baada ya maisha hapa duniani. Kumbe ni mwaliko wa wanadamu wote duniani kutenda mema, kuishi maisha ya kufuata nyayo za Kristo, kuishi mafundisho ya Kristo, kuishi maisha ya upendo, upendo ambao ndio amri kuu Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa mitume siku ya karamu ya mwisho, pendaneni. Na hilo ndio kubwa. Watu wakipendana hapa duniani maisha yatakuwa mazuri sana. Kinachosibu ulimwengu sasa hivi ni mapendo hakuna, ubinafsi umetawala, watu wanajipenda wenyewe, watu wana tamaa za kuwa na vitu vingi, mali nyingi, wakati wengine wanateseka. Asilimia kubwa ya watu wanateseka, wachache wanajinufaisha, wanajiwekea akiba kila mahali, wakati kuna wengine wanakufa kwa sababu ya njaa, kuna wengine wanakufa kwa sababu ya magonjwa. Yesu aliwapenda watu, aliwahudumia watu, aliwapa chakula watu waliokuwa na shida, aliwaponya wagonjwa. Hayo ndio mambo alitaka watu wasaidiane hapa duniani ili maisha yaweze kwenda. Lakini matokeo yake baadhi ya watu wamekuwa ni wachoyo sana, sio wakarimu. Wengine wamekuwa ni wezi, wanaiba kila kona, sio katika jamii, katika sehemu walizopangiwa za kazi. Ufisadi umetawala, wizi, rushwa inatembea kila mahali. Kwa hiyo kumekuwa na mateso mengi huku ulimwenguni kwa sababu ya watu kukosa upendo, watu kukosa kutenda haki, watu kutokujali utu wa mtu. Mtu anajithamini yeye binafsi kuliko watu wengine. Kwa hiyo hayo yote yanapingana na ujumbe wa Kristo aliotuletea duniani wa kuishi maisha ya kupendana, maisha ya kujali kila mmoja wetu, maisha ya kusaidiana. Hivyo basi ndugu zangu, ni waase kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tufufuke pamoja naye. Tufufuke pamoja naye, tuanze maisha mapya, tutembee katika maisha ya nuru, maisha ya mwanga. Wakati wa mkesha wa Pasaka tunawasha mshumaa wa Pasaka. Ule mshumaa kazi yake kubwa ni kuondoa giza la ulimwengu. Maana yake ni kuondoa ubaya wowote wa ulimwengu huu ili tutembee katika nuru. Watu wanaotenda matendo maovu ni watu wanafananishwa na watu walioko gizani. Katika giza kuna uovu mwingi unatendeka, unyanyasaji, uhuni wa kila namna, wizi, uuaji, yote yanatendeka katika giza. Matendo ya giza yote yanatoa ni matendo ya giza. Sio tu kwamba ni katika giza tunaloliona, ila matendo yote maovu, hata kama yanafanyika mchana, hata kama yanafanyika katika mwanga wa umeme wa jua, yanafananishwa na matendo ya giza. Kumbe kwa ishara ya mshumaa wa Pasaka ni kutoka katika giza la dhambi, kutoka katika giza la mauti, kutoka katika giza la uovu wa aina yoyote, na kuingia katika nuru na kutembea kama wana wa Mungu katika nuru. Watu wote wangeweza kufanya hivyo, huu ulimwengu ungekuwa ni paradiso. Bwana wetu Yesu Kristo alituambia ufalme wa mbinguni uko katikati yenu, lakini bado hamjautambua. Kumbe ni kweli kwamba maisha hapa duniani yangekuwa ni mazuri, kila mtu angeishi kwa furaha, kwa amani. Mateso yanayotokea hapa duniani yasingalikuwepo na kila mtu angefurahi. Ndo ishara za maisha ya ufalme wa mbinguni. Hivyo basi tumuombe Mungu atusaidie ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo uwe kwetu na maana, na sisi sote tutembee kama watu wa Kipasaka tuliofufuka pamoja na Kristo, na tutembee katika mwanga wa Kristo. Niwatakieni Pasaka njema. Mungu awabariki sana. Tufanye mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, na tutafurahia maisha hapa duniani na baadaye maisha ya uzima wa milele huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.